Yote ambaye ametakaswa anayo zamani. Haleluya. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 na wa 23. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika na kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho na nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mkavae utu upya. Mtakatifu huwa anavaa utu upya. Ukivaa utu upya unakuwa na utu wa zamani na utu upya. Ndo hapo sasa, mtu wa zamani kabla ya kuokoka alikuwa mchafu. Baada ya kuokoka na kujifunza utakatifu, mpaka mtaani wanaanza kushangaa kwamba huyu mtu kweli amekuwa mpya. Tunapofanywa upya, utu wa zamani unaondoka, unaingia utu mpya. Yaani ulikuwa mtu wa hasira, ukisha kuwa mtakatifu mpaka watu wanashangaa, sema kwa kweli wewe uko moto lao umeokoka. Kwa kweli wewe kweli umeokoka. Yaani wale ndio wakwambia wewe ukanyamaza. Ndio, kwa sababu nimevikwa utu mpya. Si useme amen. Utu mpya, dada unakuwa na utu mpya. Ilikuwa zamani ukitumwa unakunja mdomo, domo linakuwa kama linataka kufika masikioni huku, umechukia. Lakini sasa hivi ukitumwa ukasema ndio mama. Hakuna ladha nzuri kama mtu anakutuma alafu anasema sawa. Sio unatuma umesikia, unaenda kimya kimya. Mama anaongea tena mara ya pili, wewe nimekwambia nimesikia ndo naenda, umepoteza machi. Unapotumwa na mtu unamwambia ndio, sawa, haya, hamna tabu, nitafanya. Yaani mtu anayekutuma aone kabisa umelipokea, unapokea machi. Mtu mwingine unamtuma, niletee maji ya kunywa, amesikia na anainuka na kwenda kuchota kimya kimya. Sasa bahati mbaya labda kikombe kilikuwa kichafu, anasusa, anafanya nini? Yule aliyekutuma anaita tena, wewe si nimekwambia niletee maji, ndio unachota, ushaharibu. Kwa hiyo wepesi, mtakatifu anakuwa mwepesi, unavua mwenendo wako wa zamani wa kununa nuna, cha kununa, neno kidogo tu, neno kidogo tu, neno kidogo tu, unavua. Kuna watu wamepoteza baraka zao kwa sababu ya kununa kidogo tu cha kununa. Watu wanashindwa hata kukuambia kwa sababu cha kununa. Vua utu wa zamani, anza kuwa mtu wa shangwe na furaha. Mtakatifu ni mtu mwenye furaha, ni mtu mwenye amani. Mtakatifu ni mtu ambaye ana amani wakati wote. Sema amen. Vua utu wako wa zamani. Kama utu wako wa zamani ulikuwa unavaa mavazi ya kikahaba, mavazi ya kukubana, sasa badilika, uwe na zamani yako. Watu waseme zamani alikuwa anavaa hivi, lakini sasa ameokoka yuko hivi. Zamani alikuwa anaongea hivi, lakini sasa ameokoka yuko hivi. Uvae utu mpya. Kuna baba mmoja alikuwa ndo kaka, alikuwa na mdogo wake. Sasa mdogo wake alikuwa msumbufu kwenye familia. Kwa hiyo kaka mkubwa alikuwa anamdhibiti ngumi kwa ngumi, kwa sababu sasa ni mbabe, ngumi akimkorofisha tu mama yao, kaka mkubwa anaenda anamsaidia mama kumdhibiti ule dogo. Sasa ikafika mahali kaka mkubwa akaokoka. Alivyokoka yule bwana mdogo akaleta tena fujo. Alivyoleta fujo, mama akaenda kushtaki kwa kaka mkubwa ili kaka mkubwa aende akapigane. Kaka mkubwa akamwambia mama, samani, sasa hivi siwezi tena kupigana, tuchukue tu hatua nyingine kama kwa serikali ya mtaa, lakini siwezi kupigana tena kwa sababu mikono yangu imeokoka, kwa sababu macho yangu yameokoka, nimekuwa mtu mpya, sio yule wa zamani. Mtu yeyote aliyeokolewa lazima avue mwenendo wa zamani, uweko mwenendo wa zamani na mwenendo mpya. Utu mpya, uvishwe utu mpya. Kwa mume wako auone utu mpya, kwa mke wako aone utu mpya. Viweko vitu ambavyo ni vipya kwamba hakika kweli wewe umeokoka. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na kwa namna hiyo ndio tunapataga watu hata wakukutetea bila wewe kujua. Yule hawezi kufanya hivi, yule hawezi.
Ndio nguvu ya ushuhuda inapojengwa sasa. Kwa hiyo mtu anakuja anataka kukuletea dhambi, waambie achana na ule mtu wa Mungu. Achana na ule mtu wa Mungu. Amina. Kwa sababu umeuvua utu wa zamani. Unaujua utu wa zamani mwingine? Hebu nisaidie. Ni utu gani wa zamani? Nani hapa alikuwa na utu wa zamani fulani na sasa amekuwa mpya? Kama ulikuwa na utu wa zamani, sasa umekuwa mtu mpya. Naomba utuambie.